Naomba tumshukuru tena Mungu kwa nafasi hii ya pekee na ibada ya baraka kwa makofi yetu mengi na ya kumshukuru Mungu. Haleluya, haleluya. Amen. Amen. Naomba ukae katika uwepo wa Mungu wetu. Haleluya. Asante sana mpendwa mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa kanisa hili zuri, pamoja na mama, watumishi wa Mungu, wachungaji na watendakazi wengine wote unaotumika pamoja nao, wazee wa kanisa, viongozi na wote walio washirika wazuri sana wa kanisa hili la Rehoboth, pamoja na wageni wengine wote. Ninachukua nafasi hii kumshukuru sana Mungu kunipa fursa hii ya kipekee, naweza kusema pia ya kiupendeleo, kuwepo pamoja nanyi katika ibada hii siku ya Jumapili ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kweli kwamba inaweza kuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa kufika katika kanisa hili. Namshukuru sana Mungu pamoja na hayo yote, lakini Bwana amenipa neema ya wokovu katika maisha yangu. Nimeokoka, nampenda Yesu, lakini pia nimepata neema na fursa ya kumtumikia yeye. Hili nalo ni jambo la kumbariki Mungu. Unapokuwa uko hai, uko mzima, mshukuru sana Mungu. Lakini sio tu kwa uko mzima, ukiwa umepata neema ya wokovu, jambo ambalo wakati mwingine hata maandiko yamesema ni kama limefichwa machoni, aliko dhahiri sana, ni neema ya ajabu. Ukiwa umepata neema ya wokovu, mtukuze na kumbariki Mungu. Lakini pia Mungu anapokupa fursa ya kutumika na kuukubali utumishi wako, tena fanya hivyo kwa unyenyekevu mkubwa na Mungu atakubariki. Jina la Bwana libarikiwe. Basi Mungu amenipa neema, ninaye mke na watoto wawili na chunga kanisa hapo Katesh. Karibu Katesh, Bwana akikupa nafasi wakati mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Basi naomba nikuletee ujumbe wa neno la Mungu. Naomba tufungue maandiko haya mawili, tutayasoma na kisha nitakwenda kuleta ujumbe wa neno la Mungu ambao Mungu ameuweka ndani ya moyo wangu. Kitabu cha Tito, Tito sura ya 2 mstari wa 11 na 12, maandiko ambayo huwa tunapitia mara kwa mara, lakini pia Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 na mstari wa 12. Nitasoma maandiko hayo na kisha tutaendelea. Tito sura ya 2 mstari ule wa 11, Biblia inasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Wagalatia sura ya 5 mstari ule wa 16 na 17 nao unasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Niombe. Baba mwema na Mungu mkuu sana, ninasimama mbele zako katika uwepo wako Bwana asubuhi ya leo, moyo wangu ukiwa umekuelekea wewe kwa unyenyekevu mkubwa, kwa fursa hii ambayo Bwana umenipatia ili kusimama na kusema neno lako. Wewe ni Mungu, umeruhusu jambo hili, watu ni wako na wewe ndiye unayepaswa kusema nao, lakini umeweka utaratibu huu kwamba mwanadamu utamtumia yule utakayempa kibali na kuridhia, ili awe kinywa chako Na awe Bwana ukamtumie. Nami sasa ninajiachilia mikononi mwako, nami nipungue sana ili wewe uinuliwe na kutukuzwa katika jina la Yesu Kristo. Kupitia Bwana neno hili na kinywa changu na moyo wangu, ukaseme na mtu moja moja, mwanaume kwa mwanamke, mkubwa kwa mdogo, maana wewe ni Mungu unayejua haja za ndani sana ya mioyo ya watu hawa walioko mbele yako asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu nimejiachilia mikononi mwako. Amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ninataka nizungumze na wewe asubuhi ya leo ujumbe wa neno la Mungu wenye kichwa cha somo kinachosema pokea neema, kaa katika neema, tumika katika neema, na mwisho twende mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Pokea neema, kaa katika neema, tumika katika neema ya Mungu, na hatimaye twende mbinguni. Sisi tumeokoka, tunampenda Yesu. Kama uko mahali hapa na umeokoka, Mungu akubariki sana. Kwa nyuma sana tulikuwa tunaimba baadhi ya nyimbo zinasema, lengo letu wokovu, twende mbinguni, tufike mbinguni. Kusudi la wokovu wetu wala sio tu kuishi katika maisha tu haya ya kawaida na maisha ya duniani. Tunaokoka na mwisho wa safari ya maisha yetu ya wokovu ni lazima, ni muhimu, ni bora sana iwe ni kufika mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nizungumze kwa habari ya kuipokea neema. Inawezekana uko mtu mahali hapa na katikati yetu, pengine bado hujaweza kugundua na kujua siri ya neema ya Mungu iokoayo. Kinataka nikwambia asubuhi ya leo, hata sasa bado hujachelewa. Hata sasa bado neema ya Mungu ingalipo kuokoa. Lakini kwa wewe ambaye Bwana amekupa neema hii, imefunuliwa kwako na umeingia ndani ya neema ya wokovu, nataka nikutie moyo, kaa humo. Jina la Bwana libarikiwe. Dunia hii sio rahisi sana. Yako mambo mengi yanayotukabili, yanayotusonga, yanayotamani pengine tufike mahali tuchoke, tuiname mioyo, tukate tamaa. Nataka nikutie moyo, kaa katika neema. Lakini pia wakati unapokaa katika neema, endelea kutumika, endelea kumtumika wakati unamungoja Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini mwisho wa siku twende mbinguni, tukapumzike, tukakae, tukaishi milele na milele pamoja na Mungu wetu. Haleluya. Dunia hii kuna mambo mengi ambayo nimesema yanaweza kuwa yanatukabili. Ushindi tunaoweza kuupata dhidi ya dhambi, ushindi tunaoweza kupata juu ya changamoto mbalimbali zilizopo, unapatikana katika uweza wa Mungu. Haupatikani kwa nguvu zako wala kwa nguvu zangu. Jina la Bwana libarikiwe. Bali unapatikana kwa msaada wa Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Mambo ya dunia hii ni ya muda. Nataka nikwambie na ufahamu hivyo kwamba mambo tuliyo nayo katika dunia hii, yuko mtu mmoja alijaribu kukimbizana nayo kwenye Biblia, nadhani tunamfahamu katika Agano la Kale. Alijaribu kukimbizana, kukimbizana, akadhani labda kwa kufanya hivyo angeweza kufaidi sana. Lakini mwisho wa mambo yote, mwisho wa siku, anaishia kusema ni ubatili, ni ubatili, ni ubatili. Haleluya. Mambo ya dunia hii yapo mazuri, yapo mabaya pia, lakini yote katika hayo ni ya muda tu, ila mbingu ya Mungu ni ya milele. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna uamuzi mkubwa zaidi maishani kuliko kumchagua Yesu Kristo na kuokoka. Nataka ufahamu jambo hili. Katika maisha haya tunayoishi, tunaweza tukafanikiwa katika nyanja mbalimbali. Tunaweza kujitwalia umashuhuri katika namna mbalimbali. Tunaweza tukaishi aina yoyote ile ya maisha. Lakini nataka ufahamu neno hili kwamba hakuna uamuzi mkubwa, hakuna uamuzi wa baraka, hakuna uamuzi wa muhimu ambao mtu anaweza akawa nao maishani kuliko huu wa kumchagua Yesu Kristo, kuliko huu wa kuokoka na Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe. Dunia ina mifumo yake, ina mfumo wake unaovuta watu kwenye mambo ya dunia, unaovuta watu kwenye dhambi. Lakini tunamshukuru Mungu, Roho Mtakatifu humsaidia mwamini, humsaidia yule mtu aliyeipokea neema, humsaidia yule mtu aliyeokoka, humwezesha. Haleluya. Yule mtu asiweze kuufuata mfumo wa dunia au mkumbo wa dunia. Maana lengo la dunia ni kutaka kushinikiza, ni kutaka kuvuta. Lakini libarikiwe jina la Bwana, kwa sababu Mungu alipoweka mpango wa wokovu, akaweka pia na mpango wa sisi kuishi na kudumu na kuishi maisha ya ushindi katika Kristo Yesu. Roho Mtakatifu yupo kutuwezesha. Haleluya. Mungu kwa upendo wake ulio mkuu sana na kwa rehema zake na neema yake juu ya maisha yetu, ametupatia njia ya wokovu kupitia mwanaye Yesu Kristo. Ndio maana ukisoma katika Injili ya Yohana sura ile ya 14 mstari wa 6, Biblia inasema Yesu akamwambia, yani Yesu akasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Haleluya. Haleluya kanisa. Yesu ni njia. Yesu ni njia iendayo uzimani. Yesu ni njia iendayo katika makao ya milele mbinguni, ambayo naamini kabisa kila mmoja wetu anatamani kufika. Haijalishi umeokoka hujaokoka, kila mtu angetamani mwisho mwema katika maisha haya. Kila mmoja angetamani. Lakini nataka nikuhakikishie kwamba Mungu kwa sababu ya upendo wake ametupa sisi Yesu Kristo ili aweze kukaa ndani yetu, tuweze kumpokea, tuweze kuishi naye, na yeye atatuongoza na kutufikisha katika makao ya milele na katika ule uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe. Neema ya Mungu ndiyo msingi wa wokovu wetu. Nataka tufahamu hilo. Neema ya Mungu ndiyo msingi wa wokovu wetu. Hatuokoki kwa juhudi, hatuokoki kwa maarifa, hatuokoki kwa uwezo wetu. Hatukai ndani ya wokovu na kuishi maisha ya ushindi, maisha ya kumpendeza Mungu kwa juhudi zetu tulizo nazo, lakini kwa sababu ya neema itokayo kwa Mungu. Na Roho Mtakatifu ndiye anayefanya neema hiyo ionekane katika maisha yetu. Roho Mtakatifu ni mwalimu wa ndani wa muamini. Ndio maana katika andiko ambalo tumesoma Biblia inasema, enendeni kwa Roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayotaka. Peke yetu, peke yako unaweza usiweze, yani usiweze kabisa kufanya yale yaliyo mapenzi ya Mungu, Yale unayotakiwa kuyafanya katika neema hii ya wokovu. Jina la Bwana libarikiwe. Neema inayookoa kama ambavyo tumeona katika neno la Mungu. Biblia nasema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Mimi na wewe tuliookoka ni kwa sababu ya neema ya Mungu katika maisha yetu. Mimi na wewe tuliopata nafasi na kufunuliwa ni kwa sababu ya neema ya Mungu, ni kwa sababu ya upendo wa Mungu katika maisha yetu. Biblia nasema ya kwamba hiyo neema inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Kwa hiyo sio kwa nguvu zetu, sio kwa elimu yetu, sio kwa ujanja wetu, lakini ile neema ya Mungu iliyo ndani yetu, Biblia inasema inatufundisha, inatuwezesha sisi kuishi kama anavyotaka Mungu. Nasema tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Haleluya. Kuna watu wengi wanaimba neema, kuna watu wengi wanaomba neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika Roho Mtakatifu. Lakini wakati mwingine kwa sababu ya kutokuielewa vizuri na utendaji wa neema hiyo katika maisha yao, bado wameendelea kuishi katika maisha yasiyompendeza Mungu, wameendelea kuishi katika maisha ya dhambi, jambo ambalo halimpendezi Mungu kabisa. Ukisha kuokoka ukaipa nafasi neema ya Mungu katika maisha yako, uko uwezekano wa kuishi maisha ya ushindi, uko uwezekano wa kuishi maisha ya kushinda dhambi na kuishi maisha matakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu wanaishi, kuna watu wana dini, kuna watu wana imani, lakini unapofika mahali katika kuishi maisha matakatifu wanakata tamaa, kwa sababu ni sawa, wako sahihi, kwa sababu kwa akili, kwa nguvu na kwa uwezo wa kibinadamu hatuwezi kufanya na kuishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Maana wengine wakasema sio rahisi kabisa kuishi utakatifu duniani. Wanashindwa kuelewa, wanashindwa na kupishana na kile ambacho Mungu anakielekeza. Katika kitabu cha Petro Biblia inasema ya kwamba iweni watakatifu kwa sababu yeye aliyewaita ni mtakatifu. Haleluya. Katika zaboyo yetu na maisha yetu anabadilisha moyo wa mtu, anabadilisha maisha ya mtu kutoka katika mfumo wa awali, katika mfumo wa kale. Ndio maana Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Pale kuna kazi ya neema ya Mungu inayookoa na uwezesho wa Roho Mtakatifu anayebadilisha, anayesababisha maisha ya haki na maisha ya utakatifu yaweze kutokea katika maisha ya yule mtu wa Mungu aliyeamini. Ndio maana ninasema ipokee neema ya Mungu ya wokovu, lakini pia ishi, kaa ndani ya hiyo neema, wala usifanywe na jambo lolote kutoka nje ya hapo. Lakini pia Mungu akikupa hiyo neema na unakaa ndani yake, tumika, mtumikie Mungu kwa furaha. Fungua moyo wako, fungua maisha yako, vipawa vyako, karama ulizo nazo na kila uwezo ambao Mungu amekupa ukautumie katika kuujenga ufalme wa Mungu na kanisa la Bwana Yesu. Haleluya. Huwa nasema Mungu katika Agano la Kale anawaambia wale watu wakati ule wa ujenzi wa mambo yaliyoharibika, hekalu iliyoharibika kule Yerusalemu, anasema pandeni mlimani mkakate miti, mkajenge nyumba. Mungu anawaagiza watu. Ndiyo, najua kanisa linaweza kuwakilisha Kanisa halisi ni watu waaminio. Kwa hiyo kuna kanisa watu, hilo ndilo la thamani, hilo ndilo ambalo Yesu Kristo amelifia msalabani, hilo ndilo Yesu Kristo analitazama. Lakini pia tunaweza kujenga majengo yetu kama haya. Hongereni, Mungu awabariki kwa kuwa na nyumba nzuri ya Mungu wenu. Najua nayo haijatokea hivi hivi. Wako watu waliopambana, wako watu waliojitoa. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiona kitu cha namna hii kinatokea, basi wako watu ambao wametumika. Jina la Bwana libarikiwe. Hongera sana mchungaji pamoja na watu wa hapa kwa kazi nzuri na kubwa Mungu ameifanya kupitia mikono yenu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini leo Mungu anatuita sisi katika kujenga kanisa au ufalme wake. Ni zaidi ya kumjengea Mungu majengo tunayoweza kujenga, vitu tunavyoweza kuvifanya, lakini anaweza kutuhitaji sisi tujenge kanisa watu pia. Tunamshukuru Mungu ametupa nafasi na neema katika kanisa. Tulikuwa na mpango mkakati wa kwanza wa kanisa uliotuongoza katika kuleta watu kwa Yesu, ile miaka 10 ya mavuno. Na kisha baada ya hapo tulipomaliza kile kipindi, Roho Mtakatifu akatuongoza tena katika kipindi hiki na miaka hii tena 13 ya moto wa uamsho. Na tunamshukuru Mungu, yako mambo yanafanyika, yako mambo yanatokea. Tunaona Mungu akitenda kazi na akitembea pamoja na kanisa lake na watumishi wake. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa furaha. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa anaposema tukajenge, mpango mkakati wa pili unatuongoza kwamba kila moja wetu, kila moja, haleluya, alete watu wangapi kwa Yesu? Wangapi? Bwana asifiwe. Angalau watu wangapi kwa mwaka? Kimsingi watu wawili kwa mwaka mzima ni wachache sana. Kama tunafanya ile commitment kabisa, kama tunajali, kama tunaweza kujituma, kama tutatumika katika neema, kama kweli tumeipokea neema ya wokovu wa Mungu katika maisha yetu, lakini pia tunakaa katika hiyo neema, na hiyo neema inatufundisha, hiyo neema inatuongoza, hiyo neema inatuwezesha, na sisi tumekubali kwa mioyo yetu kutumika katika neema hiyo. Nataka nikwambie uko uwezekano wa kuleta watu kwa Yesu zaidi ya hao. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wale waliambiwa pandeni mlimani mkalete miti, mimi naweza nikaita katika mtazamo wa kimpango mkakati ile miti miwili, fito zile au miti ya kwenda mlimani kuleta, ni kuleta watu wawili kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunajenga kanisa watu na tunajenga kanisa jengo namna hii. Sasa tuendelee kujenga kanisa watu, kwa sababu ndilo kanisa ambalo mwisho wa siku litakwenda mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akupe neema. Na unajua anayeagiza sio mchungaji, anayeagiza sio TAG, anayeagiza ni Mungu mwenyewe. Nashukuru mchungaji amethibitisha, anasema hili sio kanisa lake, hili ni kanisa la Bwana Yesu, hili ni kanisa la Mungu, na Mungu mwenyewe ndiye anayesema pandeni milimani mkalete miti. Nami ninakutia moyo asubuhi ya leo, nenda mlimani. Mlimani inaweza kuwa kwa watu walevi, mlimani inaweza kuwa kwa watu waovu, mlimani inaweza kuwa kwa watu wachawi na waganga, inaweza kuwa kwa wazinzi na watu wenye tabia na maisha maovu katika ulimwengu huu. Bwana anataka ukajitwalie miti. Bwana anataka ulete fito mbili tu kwa mwaka, lakini uko uwezekano wa kufanya zaidi ya hapo. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Jina la Bwana libarikiwe.
Neema hiyo ya Mungu inayotenda kazi kupitia wewe na mimi humleta mtu kwa Mungu. Halafu Roho Mtakatifu atamsaidia yule mtu kuendelea kuishi ndani ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Hata sasa neema ya wokovu ipo. Ndio maana mtu akimwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake anaokoka. Haleluya. Wokovu si kwa ajili ya wale waliokwisha kuokoka tayari. Bado neema, mlango wa neema ya Mungu haujafungwa. Neema ya Mungu inayookoa bado ingali inatenda kazi. Mtu akimpa Yesu maisha yake, ndio maana nikasema ipokee neema ya wokovu. Tunaipokeaje? Tunaipokea kwa njia ya kumpa Yesu Kristo nafasi na utawala katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu atamsamehe mtu huyo dhambi zake zote na atampa huyo mtu uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nataka niseme na wewe ambaye pengine umekwemo kanisani, umekulia kanisani, pengine leo umekuja kuabudu pamoja na watu hawa wazuri wa Mungu, labda wewe ni mgeni, umetoka mahali penginepo pale. Nataka nikwambie, kama unataka kufika mbinguni, kama unataka ufike mbinguni umwone Mungu, jambo la kwanza ni lazima umkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tena kibinafsi. Amina jamani. Hakuna wokovu wa kimkumbo mkumbo, wa kifamilia familia, wa kigrupu grupu. Wokovu ni swala la mtu binafsi na Mungu. Anafika mahali anayasubmit, anayakabidhi maisha yake tena kwa hiari yake mwenyewe bila kulazimishwa. Anaamua kumpa maisha yake Yesu, anamruhusu Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lakini jambo la pili, aendelee kuenenda katika utakatifu. Ndio maana Biblia nasema hiyo neema ya Mungu iokoayo sio kwamba ikisha tuokoa sasa inatuacha huru, tunaishi tuonavyo, tunaishi tupendavyo. Hapana. Biblia nasema ile neema ina masharti yake, inatuongoza, inatufundisha, inatutaka, inatuelekeza kuishi maisha matakatifu. Kwa hiyo ukisha kumpokea Yesu Kristo, haleluya, kama umekwisha kuokoka na Yesu ni Bwana, nipungie mkono. Hili jambo la pili inatuhusu sote, kuenenda katika utakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuenenda katika utakatifu. Jambo la tatu ni kuishi kwa imani. Ukiwa ndani ya neema hii ya wokovu wa Yesu Kristo, basi tunahitaji kuishi kwa imani. Biblia inasema imani bayana ya mambo yatarajiwayo. Wakati mwingine sio kwa sababu unaona, sio kwa sababu unavyo, lakini unaishi kwa sababu unamwamini Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ishi kwa imani. Na jambo la nne, endelea kujitayarisha. Jiandae kwa ajili ya kuja kwake Yesu mara ya pili kwa utukufu mwingi. Haleluya. Ndiyo, tumeokoka, tumepokea neema, tunakaa katika neema, tunatumika katika neema. Wakati huo huo tunajiandaa, tunajitayarisha kwa kumlaki Yesu Kristo. Tunajiandaa kwa ajili ya kurudi kwa Yesu mara ya pili, kwa ajili ya kuchukua watu wake na walio watakatifu wake. Isikilize mtu wa Mungu, Haleluya. Pungie tena mkono wako namna hii. Haleluya. Mbingu ni ya kweli na mbingu ni halisi. Mbingu sio nadharia na wala sio propaganda fulani hivi ya unajua. Sasa hivi kwa kweli Mungu atusaidie. Wakati mwingine ninaongea na watu mbalimbali na sikiliza mijadala ya watu kwa namna ambavyo hata mambo haya ya imani, mambo haya ya kiroho yanavyoharibiwa, yanavyochafuliwa, wakati mwingine ni kama inakatisha tamaa dunia. Kuna uharibifu mwingi unaoendelea kupitia mgongo wa mambo haya ya imani. Wakati mwingine kiasi nataka hata kuichanganya dunia, lakini huwa nasema hivi, amina jamani, amina watu wa Mungu, kila palipo na original huwaga pia feki ipo. Amina. Mi wakati mwingine nashangaa, sisi tuko makini sana. Hata ukienda dukani utahojiana na yule anayeuza, hivi hii ni original au ni feki? Hivi wewe unafikiri yeye angekujibuje sasa? Haleluya. Sasa akikwambia hiyo ni feki, yeye atakuwa anafanya kazi gani? Kwa hiyo kila palipo na ukweli, uongo nao huwa upo upo. Mchungaji ametuongoza vizuri, anasema wakati mwingine akili ya kupewa changanya na yako. Amina watu wa Mungu. Dunia iharibike, iharibikaje, watu waharibike, sijui wafanyaje, lakini ukweli utasimama kwamba mbingu ni kweli, mbingu ni halisi, mbingu sio tu nadharia na propaganda tu za kibinadamu. Maelekezo yake yote ya kwenda mbinguni tena yako wazi kabisa. Haleluya. Wote wanaotaka kwenda mbinguni, Biblia inapaita kwamba ni mahala pazuri, ni mahala pa furaha ya milele. Biblia inasema hapo ni bila machozi, ni bila huzuni, bila magonjwa, bila maumivu, pamejaa uwepo na utukufu wa Mungu. Yohana katika Ufunuo anasema mahali hapo maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Wokovu sio kwamba ni mrahisi, lakini wakati mwingine inabidi usimame imara. Wakati mwingine inabidi nichuchumilie. Wakati mwingine inabidi kukubali hata kukosa vya dunia. Wakati mwingine nakubali hata kama ni kuaibika, hata kama ni kukosa marafiki, hata kama ni kukosa vitu fulani fulani, kwa sababu ninatamani mwisho wa siku. Haleluya. Hayo maskani ya Mungu ambayo ni pamoja na wanadamu ni jambo la kutia nia na kutamani kufika hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Asubuhi ya leo, kama upo mtu hujaokoka, nataka nikushauri kwa neno la Bwana. Bado hujachelewa, unaweza kukata shauri na kufanya maamuzi ya kujenga mahusiano yako na Bwana Yesu. Lakini pia kama bado una struggle, unapambana kushinda dhambi, wakati mwingine unajikuta unatenda dhambi hata kama uko kanisani, ni lazima utubu, ni lazima uache machukizo ya dhambi mara moja, uombe rehema na neema ya Mungu ikusaidie katika maisha yako. Haleluya. Wanasema dhambi ni dhambi tu, ikitendwa nje ya kanisa ama ikitendwa ndani ya kanisa, dhambi ni dhambi. Hakuna unafuu, hakuna ahueni fulani.
Jina la Bwana libarikiwe. Siku moja nikakutana na watu wa, sina nia yoyote ya kusema dini ya mtu, lakini kuna watu walikwenda kuhubiri, nikawakuta wanalumbana sana wenyewe kwa wenyewe. Maana unajua kuna watu wanatamani mfumo wa wokovu, lakini mahali ambapo sio sahihi. Maana wengine kati yao wanapingana na huo mfumo. Sasa wanabishana kwamba sasa wewe unapofanya mkutano wa injili kule nje na kuwahubiri walevi wa kule nje na kuwahubiri wenye dhambi wa kule nje, wakati watu wafanyao mambo hayo wapo tunao. Wakawa na bishana. Baadaye nikamshauri yule mwingine, nikamwambia unajua mambo haya yana kanuni yake. Ndio maana Biblia inasema tokeni kati yao mkatengwe nao inapobidi. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wengine hawataki kutoka huko, wanasema tuna humu humu. Sasa tukitoka tukiwaacha hawa tunawasaidiaje? Tunataka tuwasaidie humo humo. Wanajisahau kwamba gari likikwama kwenye tope, huwezi kusukuma gari hilo ukiwa ndani ya gari. Maana kwanza wakati huo wewe ni sehemu ya uzito wa ile gari. Inakupasa ushuke chini kama unataka kweli kuisaidia au kuwasaidia wale watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana huwezi kusema unang'ang'ania umo kwa umo unasukuma. Sasa hayo tuyaache. Lakini nachotaka kusema ni kwamba jina la Bwana libarikiwe. Kanuni ya neema ya Mungu na utendaji wa neema ya Mungu ipo. Jina la Bwana libarikiwe. Roho Mtakatifu anatuwezesha, anatupa nguvu. Biblia nasema ya kukataa ubaya, kukataa ubaya na tamaa zake. Halafu Roho Mtakatifu atakupa nguvu za kusema hapana hata kwa dhambi. Tukisha kuokoka na kuipokea neema ya Mungu, inatupasa kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiwa ndani ya nyumba ya Mungu, ukiwa umeokoka, ukiwa umeipokea neema hii ya Mungu, tamani sana kuishi maisha ya ushindi kupitia Yesu, kupitia Roho Mtakatifu. Biblia nasema Roho Mtakatifu anatuonyesha yaliyo mema, hutukumbusha pia neno la Mungu. Wakati unapokabiliwa, unapozingirwa na mazingira, Roho Mtakatifu aliye ndani yako atasema na wewe, atakukumbusha neno la Mungu litakalokusaidia kukulinda na kukuokoa katika mazingira yale. Lakini pia Roho Mtakatifu atakupa neema ya kusonga mbele, wala usitazame nyuma, wala usirudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Napotaka kumaliza, nataka niseme jambo hili. Wakati mwingine inasikitisha, hasa jamaa ya watu waaminio wanaokuwa wameamini, lakini baadaye wanafika mahali wanachoka, wanafika mahali wanakata tamaa. Ni jambo ambalo sio jema. Ni kushindwa kuruhusu neema ya Mungu na Roho Mtakatifu kumpa nafasi ya kusaidie. Tukiendesha kwa akili, kwa fahamu zetu, tutachoka. Lakini kusudi la Mungu sio tufike mahali tukwame, sio tufike mahali tukate tamaa. Kusudi la Mungu kutupa Roho Mtakatifu ni kutuwezesha kuishi maisha ya ushindi nyakati zote, kuishi maisha ya ushindi kipindi kigumu, Kuishi maisha ya ushindi hata wakati wa mapito, kuishi maisha ya ushindi hata kama wakati mwili huu unakuwa umesongwa, umelemewa. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba hata Yesu alisema ya kwamba mwili ni dhaifu ndio, lakini roho iradhi. Katika maisha tunayoishi unaweza ukafika mahali katika mazingira ya maisha, katika mazingira ya kiuchumi, katika mazingira ya kifamilia, katika mazingira ya kiafya, unaweza kukuta ukapita katika mapito, lakini nataka nikwambie neema ya Mungu na Roho Mtakatifu ndani yako atakusaidia na kukuwezesha kuvuka kila namna ya changamoto katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Songa mbele. Mwambie jirani yako songa mbele. Usitazame nyuma, wala usiwaze, wala usiwe na wazo la kurudi nyuma tena. Lakini kubali kuongozwa na Mungu daima. Jina la Bwana libarikiwe. Andiko langu la mwisho kisoma katika kitabu cha Mwanzo 19:26. Mwanzo 19:26. Biblia inasema, lakini mke wa Lutu alitazama nyuma akawa nguzo ya chumvi. Mke wa Lutu alitazama nyuma akawa nguzo ya chumvi. Nisikilize mtu wa Mungu uliyeokoka na yule ambaye hata leo utafanya uamuzi wa kuokoka. Wakati mwingine nasema hatari kubwa zaidi, hatari kubwa sio kile kilichoko mbele yako, sio ile hali unayopitia, sio changamoto ya afya unayopitia, sio changamoto ya kiuchumi unayopitia, sio changamoto ya kazini unayopitia, sio changamoto ya kifamilia unayopitia. Wakati mwingine hatari kubwa zaidi sio kile ambacho kiko mbele yako, bali ni kile ambacho moyo wako unakataa kukiacha nyuma. Kile ambacho moyo wako unakataa kukiacha nyuma baada ya kuwa umeokolewa, baada ya kuwa umekaa ndani ya neema. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anatamani siku zote tangu Agano la Kale hata Agano Jipya, watu wake wanapokutana na hali na mazingira fulani aliwatia moyo. Ndio maana katika Kutoka 14 mstari wa 15 Mungu alimwambia Musa, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Haleluya. Inawezekana kuna mambo katika maisha yako ya wokovu. Inawezekana kuna mambo katika maisha yako ya kiroho. Inawezekana katika maisha yako ya familia. Inawezekana kuna mambo katika biashara yako. Inawezekana kuna mambo katika ofisi unayofanya kazi. Yanaweza kuwa hata hayaendi vizuri. Yanaweza kuwa hata hayakutii moyo. Mungu hapendi sana kufadhaika, hapendi sana kulialia. Anamwambia Musa, wakati ule Israel wanafika mbele yao, wanaona hakuna namna ya kwenda mbele, lakini wakiangalia nyuma pia wanaona maadui wanawakabili. Lakini pamoja na hayo anasema kurudi nyuma ni mwiko. Anasema mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israel waendelee mbele. Nataka nisimame na kukutia moyo mtu wa Mungu ya kwamba chochote kile kinachosimama mbele yako mchana wa leo, Mungu anataka ukakikabili. Haleluya. Nimesema hatari sio ile iliyo mbele. Hatari inaweza ikawa ile ambayo iko nyuma, moyo wako unakataa kuachilia.
Wakati Mungu aliwatuma malaika zake kuwaokoa Lutu na familia yake kutoka Sodoma na Gomora, aliwapa amri ya wazi. Anasema kimbieni bila kutazama nyuma. Haleluya. Na huu ndivyo ulivyo, na huu ndio ulivyo wokovu wetu. Neema ya Mungu iokoayo ikiingia katika maisha yetu. Yesu kila alipokutana nao aliwaambia usitende dhambi tena. Jina la Bwana libarikiwe. Usitende dhambi tena. Usitende dhambi tena. Kwa maana nyingine, usirudi nyuma tena. Mungu hakuwatoa tu katika mji, lakini aliwatoa katika mtindo wa maisha ambao ungeishia katika uharibifu. Sikiliza vizuri hapo. Unajua Mungu hakuwatoa tu katika ule mji wa Sodoma. Lakini alitaka watoke pia katika mifumo ya ile maisha. Ndio maana mimi na wewe tunapokuwa tumeokolewa, hatujahama kutoka dini moja kwenda nyingine. Siku hizi kumezuka sana mtindo, sijui kama huku kwenu upo. Tunaweza akasema fika tu hapa akasema nilikuwa hivi, sasa nitakuwa pamoja na ninyi. Sasa tutakuwa wote. Tuwe waangalifu sana katika kujikabidhi katika mazingira hayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi tuna mahali pa kuanzia. Tuna mahala pa kuanzia kuishi katika neema hii ya wokovu ambayo ni kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Ni pamoja na kumwongoza pia sala ya toba. Haleluya. Wokovu sio swala tu la kutoka mahali na kwenda mahali na kusema sasa tunakuwa pamoja. Mungu anataka tunapotoka katika dunia, tunapotoka katika maisha ya dhambi, tunatoka pia katika mifumo ile ya maisha. Inasikitisha leo unapoweza kuona watu wanaweza kuwa tu wameingia mahali, wameingia kwenye dini, wameingia kwenye dhehebu, wameingia tu katika kundi fulani, lakini maisha yao hayajabadilika. Kuokoka ni kubadilika, ni kuhama na kubadilisha mifumo yote ya maisha. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anatutaka kupitia neno lake, tunapokuwa tumeokolewa, tufike mahali pa kubadilishwa, kugeuzwa, kuwa transformed. Yani kuwa transformed, unajua ni kitu kilichobadilika kutoka kwenye labda kwenye hali, kwenye sura, kwenye umbo fulani na kuwa kitu kingine kabisa. Kwa hiyo kuokoka ni kubadilika kutoka katika mifumo ya maisha ya dhambi na kuishi katika mfumo wa maisha unaompendeza Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mungu aliwatoa katika mtindo wa maisha ambao ungeishia katika uharibifu. Maisha tulio nayo kabla, maisha ya dunia hii, ile mifumo ya dunia niliyoisema, yataishia katika uharibifu, yataishia katika uangamivu. Haleluya. Mke wa Lutu aliondoka kwa miguu yake, lakini moyo wake ulibaki nyuma. Haleluya. Haleluya. Uliyeokoka, Bwana asifiwe. Uwe hapa wewe kwa mwili na uwe hapa pia kwa roho yako, na roho yako iwe katika Kristo Yesu. Huyu mama kweli miguu iliondoka, ilitoka kule, ila moyo wake ulibaki nyuma. Inasema alipotazama nyuma, ilionyesha kwamba bado alitamani kile ambacho Mungu tayari alikuwa amekataza na kukihukumu.
Kile ambacho Mungu amekataza, kile ambacho Mungu tayari amekihukumu, moyo wake ulikuwa bado unafungamana, ulikuwa bado unawaza, ulikuwa bado unakumbuka. Dakika moja tu ya kutokutii ikawa ni kumbusho la milele kwamba moyo usiotii hauwezi kumfuata Mungu kwa ukamilifu. Jina la Bwana libarikiwe. Watumishi wa Mungu, watu wa Rehoboth, Mungu anatuita tuipokee neema, tukae katika neema, tutumike katika neema, na mwisho wa siku atupeleke mahali pale alipopaandaa kwa ajili ya utukufu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wengine leo wanafanya kosa hili, wanamuomba Mungu awafungue, lakini wanaendelea kutazama nyuma. Wanamuomba Mungu awaokoe, lakini bado wanatazama nyuma, bado wanatazama dhambi za zamani, wanatazama mahusiano yasiyofaa, wanaangalia uchungu na starehe na mambo mengine ya kidunia. Mungu hataki uache dhambi kwa sababu anataka kukuondolea furaha. Hapana. Unajua Mungu hajatuokoa, hataki tuache dhambi kwa maana kwamba labda anataka kukuondolea furaha. Nisikilize vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ana kitu kikubwa kizuri zaidi mbele yako. Ukikaa katika neema ya wokovu, ukitumika katika neema ya wokovu, Mungu ana jambo kubwa, ana jambo zuri, ana jambo bora zaidi mbele yako. Mtume Paulo alielewa kweli hii. Alipoandika anasema, ndugu, mimi sihesabu kwamba tayari nimeshika, lakini nina jambo moja, nikiyasahau yaliyo nyuma na kujitahidi katika yale yaliyo mbele, nasonga mbele hata nifikie mwisho. Katika Wafilipi sura ya 3 mstari wa 14 na 13 na 14 unaweza ukapata nukuu hiyo ya maneno ya mtumishi wa Mungu Mtume Paulo. Anasema, sihesabu kwamba tayari nimeshika, kwamba nimefika, kwamba nimeshinda. Anasema, lakini nina jambo moja, nikiyasahau yaliyo nyuma na kujitahidi katika yale yaliyo mbele yangu. Umeokoka. Jina la Bwana libarikiwe. Songa mbele. Mungu ana jambo kubwa la baraka zaidi. Yesu mwenyewe anasema na kutujulisha pia jambo hilo. Anatoa onyo kama hilo. Anasema hakuna mtu aliyekwisha kutia mkono jembe akitazama nyuma anayefaa, yani mtu anayefaa kwa ufalme wa Mungu. Katika Luka 9 mstari wa 62. Luka 9:62 anasema hakuna mtu aliyekwisha kutia mkono jembe, huyo mtu akitazama nyuma hatafaa tena kwa ajili ya ufalme. Maisha yetu kama Wakristo, kama watu wa Mungu waliookoka, yanahitaji kujitolea bila kukurupuka. Haleluya. Kutazama nyuma kunadhoofisha imani yetu. Kutazama nyuma kunaweza kukutenganisha na kusudi la Mungu ambalo Mungu amekutayarishia mbele yako. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tusimame. Nisikilize vizuri tunapo kwenda kujiombea kwa Mungu.
Mungu wetu hakusudii tulio watoto wake tuishi katika kile alichotukataza, alichotutoa. Shetani anapenda kukukumbusha yaliyopita kwa sababu anajua kwamba mtu anayetazama nyuma atashindwa kusonga mbele. Lakini nataka ufahamu jambo hili. Neema ya Mungu ni kubwa zaidi kuliko historia yako, kuliko yaliyopita. Ni ushuhuda wa kile Mungu amekutoa, si mahala pa kurejea. Chochote kile ambacho, aina yoyote yale ya maisha ambayo Yesu amekutoa huko, kuwe kuna maslahi, kuwe kuna heshima, kuwe kuna umashuhuri fulani, hayo sio mahala, sio mambo ya kurejea. Familia ya Lutu huenda hawakuelewa kabisa kwa nini walikuwa wameamriwa wasitazame nyuma. Lakini utii haujengwi juu ya kuelewa, unajengwa juu ya kumwamini Mungu. Wakati mwingine unaweza usijue, unaweza usielewe yote. Kwa nini Mungu anakukataza? Kwa nini Mungu anakuzuia? Sio lazima uelewe, ufahamu, lakini inatosha tu ukisha kujua Mungu anakuita, Mungu anakukataza dhambi, Mungu anakukataza maisha fulani. Ni vema kutii hata kama hujajua sababu ya kukukataza ni nini. Unajua, imani inatii hata kabla haijaona matokeo. Kila siku Mungu anafungua milango mipya, anatoa rehema mpya, anatoa fursa mpya. Ikiwa mawazo yako yameelekezwa kwenye kilicho nyuma yako, unaweza kukosa baraka zilizosimama mbele yako. Unaweza ukakosa hatima njema na bora Mungu aliyoiandaa kwa ajili ya maisha yako. Mchana wa leo nataka nikutie moyo, amua kuacha kila kitu Mungu amekutaka uache. Kataa kufungwa na majuto, kufungwa na hofu, kufungwa na kuitazama zamani yako. Dumisha macho yako kwa Yesu. Endelea kutembea kwenda mbele kwa imani katika wokovu, ukijua kwamba mipango ya Mungu kwa maisha yako ni bora zaidi kuliko chochote kile ulichokiacha nyuma. Habari za mke wa Lutu isiwe hadithi tu kwetu ya kihistoria, bali iwe kumbusho la kibinafsi kwamba utii huleta uzima, wakati kutazama nyuma kunaweza kuchelewesha baraka na hatima yako ambayo Mungu amekutayarishia. Tembea mbele kwa imani, tembea mbele kwa utii, tembea mbele pamoja na Kristo na usitazame nyuma tena. Funika macho yako. Naomba upokee ujumbe huo hivyo. Kila nilipotamani, kila nilipoomba, Bwana alitia jambo hili moyoni mwangu kwamba watu wa Mungu katika zamani tunazoishi, katika nyakati na majira tulio nayo, tunahitaji kupokea neema ya Mungu.
Tunataka tukae ndani ya neema ya Mungu. Tunatakiwa kutumika katika neema ya Mungu. Na mwisho wa siku, haya maisha ni ya kitambo tu. Hata angefika mtu miaka 80, miaka 90, miaka 100, bado ni kitambo, ni muda mchache ukilinganisha na umilele unaozungumzwa na Mungu. Ukiwa umefunika macho yako, hebu jiombee kwa maneno yako. Asubuhi ya leo Bwana anataka kututazamisha jinsi ambavyo ni vema, jinsi ambavyo inapendeza, jinsi ambavyo inafaa kuishi katika neema ya wokovu wa Mungu wetu. Omba kwa maneno ya kinywa chako. Baba yetu na Mungu wa milele, asante kwa uaminifu wako, asante kwa neema yako, asante Mungu wa mbingu na nchi kwa jinsi ambavyo Bwana unatujua maisha yetu na unafahamu pia, e Bwana, mioyo yetu. Umenipa neema ya kusimama mbele za watumishi wako hawa na watu wa Mungu. Roho Mtakatifu, unajua haja za ndani sana ya mioyo yetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, inaita neema yako na nguvu zako na uweza wako ukapenye katika nafsi, ukapenye katika moyo, ukapenye katika ufahamu, ukapenye Bwana katika fahamu zetu, katika jina la Yesu Kristo, ili kutimiliza e Bwana lile lililo kusudi lako la milele katika maisha yetu. Tusaidie Bwana tunapotembea, tunapoishi na kuenenda katika namna ya kukupendeza wewe kama ilivyo wito wetu kwako. Kila moja, mwanaume yule na mwanamke yule, Bwana anayetamani kufika mwisho mwema na hatimaye kuwapo katika ule uzima, tena uzima wa milele uliouandaa kwa ajili yetu sisi sote. Tusaidie Bwana kulitimiza kusudi lako na kuishi kama inavyokupendeza wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Ukiwa bado katika uwepo wa Mungu, hebu tulia katika uwepo wa Mungu. Wakati mwingine wala usifanye haraka. Tuko mahali hapa na Mungu yuko pamoja nasi. Nataka nitoe nafasi kwa mtu yeyote ambaye yuko mahali hapa na katikati yetu, ambaye angetamani maisha yake yaweze kuungamanishwa, neema ya Yesu Kristo aipokee, iingie ndani ya moyo wake, itakuwepo kumfundisha, itakuwepo kumwezesha. Unasema ungetamani. Inawezekana ni mara yako ya kwanza pengine kumpa Yesu maisha, au pengine umeishi katika maisha ambayo ukiangalia katika mwanga wa neno la Mungu unaona kabisa kwamba yangehitaji matengenezo. Hatujachelewa. Siku na saa hakuna anayejua. Yesu atarudi. Yesu yu karibu. Hizi ni nyakati za hatari na siku za mwisho sana. Fursa yoyote unayoipata kutoka kwa Mungu itumie vizuri kwa ajili ya kuandaa umilele wako. Yamkini uko hapa unasema ungetamani neema ya Mungu uiruhusu katika maisha yako, unaweza kuinua mkono wako. Mchungaji yupo, kiongozi wetu, tutakwenda kuomba pamoja. Kwa mahali hapa katika ibada ungetamani. Unajua wokovu ni swala la mtu binafsi na Mungu. Roho Mtakatifu anajua. Roho Mtakatifu anajua. Na wewe mwenyewe unajua. Inua mkono wako popote ulipo. Ungesema kwamba ungetamani Mungu apate kutengeneza na kukuhuisha na kukufanya upya Nafasi hiyo na mlango huo uko wazi, mlango wa rehema. Haleluya, haleluya. Basi tulia katika uwepo wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako, asante kwa watu wako, asante kwa kanisa lako. Neno hili likafanyike kuwa mbegu njema itakayodumu na kuishi na kufanya kazi, na ikawe ndiyo mbegu itakayokuwa imeanguka katika moyo, e Bwana, ulio tifutifu, na hata wakati mwingine likapate kuleta uzima na uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia watumishi wako ambao Bwana wanaenenda na kuishi katika hali ya kusongwa songwa sana, neema yako ipitayo akili na fahamu zote iwasaidie, iwawezeshe, iwavushe katika mambo yale ambayo yangeweza kuwafanya hata kuchoka, hata kugeuka nyuma na kuwa kama mke wa Lutu, jambo ambalo limeleta uangamivu mkubwa katika nafsi yake yule mama. Asiwepo mtu miongoni aliyekwisha kutoka katika yale mambo ya dhambi na ya asili. Bwana, atakayekumbuka, atakayetamani, atakayegeuka nyuma, neema yako iwahifadhi na kuwaponya katika jina lako Yesu Kristo. Ninakubariki, ninakutukuza, ninakushangilia. Amen. Amen. Asante sana. Karibu mtumishi wa Mungu.
Ongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi tena kwa Bwana Yesu. Nikushukuru sana Baba mchungaji na askofu wetu Nur Kalai kwa ajili ya neno hili zuri. Haleluya watakatifu. Geukia jirani yako mwambie neema bado iko. Mwambie tena neema bado iko. Mwambie neema bado iko. Hakuna kulala. Songa mbele. Tumaini bado liko katika jina la Yesu. Amen. Basi tukiwa tumesimama hivyo, niombe sasa, ni wakati mzuri wa kwenda kumtolea Bwana matoleo yetu, na kama ilivyo desturi au kama neno lilivyotuagiza, tuna matoleo ya aina mbalimbali. Kuna matoleo ya zaka, fungu la 10, dhabihu au shukrani za namna zozote zile. Niombe sasa. Naomba ukiwa umesimama shika matoleo yako. Yaani kule uliposimama na matoleo yako, nataka nimuombe Mungu. Baba uliye mwema sana, sante tena kwa wakati mzuri tunapoenda kusogea kwenye madhabahu hii ambayo Bwana umetuhudumia kwayo kupitia maneno yako matukufu sana. Nasi tunaenda kutumia tena fursa hii nzuri, tunaenda kuihudumia madhabahu yako kwa matoleo yetu, kwa zaka zetu, dhabihu zetu, shukrani zetu, na vyovyote vile ambavyo kila mmoja Mungu alisema pamoja naye. Naomba Baba watu hao wabarikiwe. Yesu, naomba watu hao wabarikiwe. Narudia tena Baba, naomba watu hao wabarikiwe. Bwana uwabariki, uwabariki, uwabariki. Hakika wabarikiwe. Wabarikiwe wanapoingia, wabarikiwe wanapotoka, wabarikiwe shambani, wabarikiwe mjini, na wabarikiwe hata hapa tulipo katika jina la Yesu. Pokea matoleo haya. Hatukosi kuzijua hila za yule adui, yule mwivi, yule mharibifu. Tunampinga katika jina la Yesu. Hata iba chochote, hata chukua chochote, hatogusa chochote katika vile umewabarikia watoto wako mahali hapa. Na zaidi ya yote Bwana, utaiziba mifuko iliyotoboka ambayo kila kinachokusanywa inahakikisha kimetokea upande wa pili. Damu ya Yesu itadhibiti hicho kwa jina la Yesu.
Na iamuru kusini itulie na izuie, mashariki na magharibi zilete, na kaskazi zilete, baraka zije na zikae kwenye familia hii na boma hili. Nasimama kinyume na roho ya chuma ulete, maroho ya kausha damu, maroho yote ya uharibifu na kuleta sokomoko nyingi kwenye maisha ya watu hawa katika eneo la uchumi. Nami naunganisha uchumi wao na uchumi wa mbinguni usiofilisika, usiotikisika kwa namna yoyote. There is no any recessions there. Naomba hiyo iwe hivyo katika maisha ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.